Unavyoelezea na maisha ya Instagram jinsi yalivyo, si unajua maisha ya Instagram yana gharama
Yeah, Instagram
Eh.
bwana.
unaelewa kwamba mimi anytime ukinikuta niko very smart. Hata kama nikiwa nimeenda kwetu nyumbani.
Eh.
Yaani mimi natamani kuja kupata mtoto wa kike, lakini pia wa kiume heri. But yeah, nitakuja naye.
Yoyote utakayejaliwa. Wewe na mwenzi wako.
Nitamleta.
Lakini mwenzio ni mtu aina gani? Ni maarufu au sio maarufu?
Hapo sasa nikimleta ndio itakuwa surprise kwa watoto wanaosikiliza leo tena. Watamuona.
Ake Mungu.
Nitamleta kabisa. Waache kusikia sikia, kuhisi, kufikiria.
Anafanya kazi wapi?
Anafanya kazi za kawaida tu.
Wapi? Mimi nasema tu wapi yani.
Kazi ambazo zinajulikana na kila mtu ya.
Na mnaishi pamoja?
Hapana. Kila mtu anaishi kivyake.
Kila mtu anaishi kivyake.
Ya, lakini
Mna
Na mna muda gani kwenye
tunatembeleana.
muda gani
mahusiano?
Na ni muda kidogo. Yeah.
Kama yani kadiria tu.
Yes, naona nitega.
No, nakadiria kweli Bado huyo
Kwa maana yake isiwezekana tunamuita mtu mna miezi miwili, hamna changamoto bado. Tuambie muda gani yani?
Hivi kumbe ilikuwa inahitajika uwe na muda gani kidogo?
Experience.
Tunahitaji experience, tunahitaji experience kidogo ya muda gani kama
Experience. Ah, mama.
mnafika miaka 4 hivi
Sema.
au 3?
Sio miezi mitatu kweli.
Mnafika?
Ah.
Hamfiki miaka.
Tumefika.
Mmefika miaka 3. Kwa hiyo huyo anatufaa sisi.
Miaka 3.
Hapana.
Hana shida yeye kuja hapa tukazungumza kwa pamoja, kwa sababu unavyoahidi ndio unawaahidi washabiki wako, na ukiwaangusha unawaangusha, wanakusikia hapo, unajua.
Ashatoa kauli.
Kwa maana baada ya Uchebe na mkewe itakuwa ni zamu ya Lulu Diva na mpenzi wake.
Unawaangusha kabisa
Yeah, nitamleta.
Mtakuja, sio utamleta, mtakuja yani moyote hapa.
Kwani Uchebe na Shilole na miaka 3? Nauliza tu, sijui na nini na
au
Wale wamevuka hatua za vipimo vya kawaida.
wao na wale kijinga.
Asante, nashukuru Musa umenisaidia.
Wale walichokifanya Uchebe na nani wale hawakuwa na muda wa kupoteza, sababu kuna watu, kuna ndio wale wanasema ile uchumba mkongwe miaka 10 watu bado wanapimana tabia, utafahamu mizani gani wanatumia hujui, kama ya kupimia magari au la.
wanapimana tabia eh.
Sasa wale walichokiamua wao ni kwenda tu straight to the point.
Wameoana.
Nini kinachohitajika bwana Uchebe kuna na bwana Uchebe anajua, mimi nakwambia shukuriwe sana. Kwa sababu je, kwa uharaka ule kwa speed
Kwa hiyo pale itapatikana experience pia.
Kwanza mpaka dakika hii ipo kubwa kama ulikuwa hujui.
ile
Ah, okay.
Joso sifa hujui.
Hana habari.
Alichokifanya
Anajua sana.
Eh.
Uchebe kwanza, kama wanaume zetu inabidi tumpongeze.
Sasa utampongeza Ijumaa Musa, time inakwenda.
Kesho.
Kwa ufupi nashukuru umenisaidia kumjibu, wale wamevuka hatua zaidi ya.
Endelea bwana Uchebe. Za kawaida yani umeenda mbali kwa speed.
Wameoana.
Yeah.
Wameoana. Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa mpenzi wako?
Kwa sababu wale walimkuta LULU Diva kwenye mahusiano mpaka leo bado LULU Diva wao wanapimana.
Kitu ambacho nakipenda kwa mpenzi wangu, anajali sana. Napenda sana mwanaume ambaye ananijali.
Anakujali. Kwenye kujali inakuwaje yani?
Kujali ni kujua, unajua sio lazima nipe kitu. Kujali hata kuhusu afya yangu, kujali kwa ajili ya kazi yangu, kujali ninachokihitaji kwa wakati huo, labda hata furaha kama niko down, kazi zangu zinanichanganya, vitu kama hivyo.
Okay.
Na pia ninachokipenda zaidi ni mtu ambaye anajituma. Yeah.
Anajituma. Kwa hiyo hata hapa leo umekuja kwa ajili ya leo tena, amekusupport, nenda na kusikiliza na vitu kama hivyo.
Kwa kunisikiliza sidhani, kwa sababu yuko kazini.
Lakini anajua, akufuatilia
Anajua kama yeye anajua kabisa kwamba sasa hivi mpenzi wangu ameachia nyimbo hivyo, lakini kwa sababu hawezi kunani yeye kusupport kwa yani kutokana na kazi zake.
na yupo busy na nini. Sasa hizi stories za Rich Mavoko anaishije? Maana nataka moyo huyo mpenzi wako na hizi stories za Rich Mavoko.
Nani sasa? Lakini sijamtaja mpaka hapo sasa.
Inawezekana ikawa ndio huyo.
Hapana.
Kwa studio record.
Hapana. No, mpenzi wangu mimi anaelewa.
Na
Anajua tu kwamba ni studio.
Huenda sio, lakini amesema sio mtu maarufu.
wewe unasema yeah, sio mtu maarufu, yeah.
Sio umetuambia sisi sio mtu maarufu. Ndio maana nauliza sasa hizi heka heka za kina Rich Mavoko zinazoendelea kwenye mitandao, mnaishi kwenye maisha gani?
Mm.
Nadhani anaelewa sana. Ananielewa vizuri sana.
Anavipotezea.
No, havipotezei, lakini nadhani ananielewa vizuri sana kuliko watu wanaomwambia, kwa sababu hajawahi.
Alishawahi kumpigia simu Rich Mavoko? Hajawahi kumuuliza chochote?
No, hawezi.
Unahisi ana furaha jinsi anavyokuwa na wewe ukiongozana naye?
Nadhani anaelewa kwa sababu anajua RICH Mavoko ni mtu wangu wa karibu na ni muda mrefu.
Ni muda mrefu. Kwa hiyo hana wasiwasi.
Mtu wa karibu.
Yeah, yangu, yeah.
Mtu wa karibu kwenye upande upi? Kwa kazi, kufahamiana kawaida.
Nadhani pia ni katika kufahamiana kawaida marafiki, ya. Unajua urafiki wa muda mrefu.
Kwa hiyo hana wasiwasi.
Mm.
Hana wasiwasi kwa sababu anaelewa kila kitu. Nakaa naye, anashika simu zangu.
Lakini imeshawahi kutokea akashtuka, japokuwa hana wasiwasi, hajawahi kukuuliza basi.
Mm. Yeah.
No, alidoubt siku moja kuna voice note iliyomfikia yeye alitumiwa kwa mtu ambaye ni wa karibu wa Rich, alikuwa anasema ana uhakika kwamba mimi na date na Rich, lakini ikiwa yeye hana uhakika ameongea tu vile.
Mm. Mm.
Kwa hapo watu tunajua tena fitna nini, wakatafuta namba nyingine wakatuma ile voice note ili mimi kusudi nisijue ni nani ametuma, lakini nilikuja nikajua, ila nikapotezea.
Mm.
Ya, akatumiwa voice note. Kwa hiyo alipoona mpaka ma voice note anatumiwa sijui nini, akadai, lakini mwisho wa siku alivyokuwa anazidi, kwa sababu ni anakaa na mimi, anaishi na mimi, sijapokuwa hatukai pika pakua, lakini
Akashtuka.
Mm.
ni anakuja, tunakaa the time, tuna spend, kwa anaona the way movement zetu zilivyo.
Okay. Kwa hiyo hiyo ilimshtua lakini kidogo na mkaongea.
Yeah, tuliongea.
Na anakukanya kwamba sitaki iwe hivi na hivi na hivi, sivyo?
No, aniingiliaji katika kazi zangu.
Hajawahi.
Na hilo pia na huu umelisahau.
Sasa hiyo gea unaitafsiri vipi mkubwa mwenzangu?
Mm.
Maana hata Jacob akasema mwanamke ukanywe uongo.
Mm. Eh.
Ukatazo
Ukatazwe
Mm.
ukatazike.
katazwe
Sasa kukataza hata kidogo.
Hapana, ananikataza. Kuna vile vitu ambavyo naweza nikasema ananikataza akiwa anaviona kabisa kwamba hii kuna at least uongo unaofanana na kweli, lakini yeye bado hajaona kama ni uongo unafanana, yani hata ile hatua kwamba uongo unafanana na kweli, kwa sababu sio ukweli, lakini basi hata ufanane na ukweli haufanani. Yeah.
Sawa, ila wana wakati mgumu wanaokuwa na mahusiano na wasanii.
sana. Jamani.
Kwa hiyo jamaa baada ya kuna mtaani kuna vurugu bwana.
Lakini haikutokea tu kwa sababu ya story ambazo zinaonekana kwenye mitandao. No, ni vitu
Mm.
Vitu vyenu.
personal kabisa.
Nini?
Ah, sasa mkubwa baada ya kuona ile mtaani kumeshakuwa kuna nongwa na matatizo kama hivyo akasema basi twende Mbezi. Eh.
Mwananyamala hakufai maana waja bwana.
Eh, tena kwa majuju kila ukitoka ndio yule wale wajaa.
Waja wana mambo.
Eh.
Na wewe pia LULU Diva hapo kwenye mahusiano umejifunza kitu gani?
Jini.
Kwamba ugomvi umetokea, fuso liko barabarani, liko barazani.
Mm. Yeah.
Nimejifunza kwanza kabisa, mimi pale ninapokaa ni kwangu ambapo nilipo, lakini kuna ile kwamba mpenzi wako anaweza kukupa chochote, unaelewa? Zawadi kupewa na mpenzi ni kitu cha kawaida, unaelewa?
Sana, ndio.
Lakini nilichojifunza ni kwamba watu wengi sana au watu wengi wenye mapenzi, hata kama wewe mwanamke ulimnunulia mpenzi wako kitu fulani, basi utaenda utakielezea, au alifanya hivi, kafanya hivi, ambapo ni vitu kama hivyo. Lakini pia nimejifunza kwamba kuna watu ambao wavumilivu kwenye mapenzi yao. Mwanaume wangu angekuwa sio mvumilivu, basi tungeshaachana muda mrefu sana.
Mm.
Kama si hila za watu, basi na maneno anayofikia, kwa sababu sometimes analetewa mapicha na anaona, lakini anakuwa mvumilivu.
Sawa.
Namshukuru kwa hilo.
Kwa hiyo ambaye tutakuwa naye kwenye leo tena ni huyo unayemzungumzia. Basi inshallah kila laheri.